Tukiondoka huko tunaingia kwenye taarifa nyingine ambayo inasema kamishna wa uhifadhi TANAPA CPA Musa Nassoro Kuji anasema katika kipindi cha uongozi wa awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mafanikio makubwa yamepatikana ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji kwa kujenga viwanja vya ndege vinne kikiwemo cha Mtemere katika hifadhi ya taifa ya Nyerere, Kikoboga katika hifadhi ya Mikumi na Kiganga na Ukwaheri katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Tumsikilize hapa CPA Musa Nassoro Kuji kama ambavyo amezungumza na mwanahabari wetu Nelson Munema, na anaelezea kwa namna gani basi miundombinu hii ambayo serikali ya awamu ya sita imeijenga imeweza kuimarisha ama kukuza sekta hii ya utalii.
Akizungumza katika mahojiano maalum na Channel 10 na Radio Magic FM jijini Arusha, Kamishna wa Uhifadhi TANAPA CPA Kuji amesema uongozi wa Rais Samia, mbali ya ujenzi wa viwanja vya ndege vyenye huduma zote za kupokea ndege kubwa zenye abiria mpaka 70, pia amefanya matengenezo ya barabara zenye urefu wa jumla kilomita 12,510, trails kilomita 737, madaraja 8, culvert 471, drifts 125, maboresho yaliyochangia kuongezeka kwa mapato.
25-26 ni mwaka ambao tunao sasa hivi. Shirika lilikasimia au lilibajeti kupata mapato ya bilioni 600, lakini hadi sasa shirika limeingiza bilioni 511, na hii tunahisi ni kwa sababu ya vita ya Mashariki ya Kati pale kati ya Marekani na Iran, ambapo kidogo ilitikisa ujio wa wageni katika hifadhi zetu. Lakini sasa hivi tunashukuru hali imeanza kuongezeka, na hadi kufikia tarehe 30 at least tunakaribia tukakaribia kiasi ambacho tumekikasimia, maana mpaka sasa hivi kiasi kinachopelea ni bilioni 189 ili kufikia lengo la bilioni 600. Pia ujenzi wa miundombinu ya malazi hifadhi ya Taifa ya Nyerere, Ruaha, Mikumi na kisiwa cha Rubondo, kisiwa cha Saanane, Burigi Chato, ambapo baada ya utangazaji wa utalii uliofanywa na Mheshimiwa Rais, miundombinu hii inaenda kukidhi mahitaji ya watalii. Ujenzi wa malango kama nilivyosema ya kuingilia ni complex gates, ambayo inahusisha lango, mifumo ya ukusanyaji wa maduhuli, nyumba za maafisa na askari, mifumo ya maji, mifumo ya umeme na maegesho ya magari. Sambamba na hiyo, malango haya yamejengwa katika hifadhi za Tarangire, Mkomazi, Nyerere, Serengeti na Ibanda Kyerwa. Aidha, kama tulivyomalizia, pia kuna ujenzi wa kituo cha kisasa kabisa cha utafiti katika hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Kuhusu tuzo, amesema shirika limeendelea kung'ara kitaifa na kimataifa kwa kushinda tuzo mbalimbali kutokana na ubora wa utoaji wa huduma katika utalii.
Tuzo ya karibuni tumepata ni tuzo ya ESQR kutoka European Society for Quality Research iliyotolewa jijini Brussels, Ubelgiji kwa mara ya 8 mfululizo. Hiyo tuzo hii inaelezea au inatoa tathmini kwamba huduma zitolewazo na shirika letu za kisasa, hasa kutokana na ISO standards, ambapo shirika letu pia lilipewa tuzo na TBS, Tanzania Bureau of Standards, katika mlolongo huo huo wa utoaji huduma bora katika nchi yetu. Tuzo zingine ambazo tumepata ni Serengeti kuwa hifadhi bora duniani, the best national parks in the world, ambazo hizo zilitolewa Bahrain mwaka jana, mwaka huu, na pia zilikuwa zimeambatana pia na Utoaji wa huduma, utoaji wa ubora wa mahifadhi yetu katika TANAPA ni respect ya Afrika.
Kamishna wa uhifadhi TANAPA CPA Kuji akatumia fursa hiyo kuutangazia umma kuwa safari ya kupanda mlima Kilimanjaro kuadhimisha uhuru wa Tanzania bara maarufu kama Twenzetu Kileleni mwaka 2026 ipo na maandalizi yameanza.
Twenzetu Kileleni kwa 2026 ipo na maandalizi yameshaanza. Tumeshafanya mawasiliano na wadau na wapo tayari kabisa kutoa huduma nzuri na kuhakikisha wapandaji wanafika kileleni ili kusherehekea uhuru wa Tanzania bara. Na wasihi wa Tanzania kujitokeza kwa wingi kusherehekea uhuru juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro kwa mwaka huu wa 2026. Bahati nzuri nilipoenda Ubelgiji wakati wa kupokea tuzo, nilikuta ubalozi wetu uko katika stage hali ya juu sana kuandaa safari ya kuja kupanda kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ni issue ambayo imekuwa ya kimataifa na ni issue ambayo inasubiriwa kwa hamu, na sisi tutajiandaa kwa kadri ya uwezo wetu utakavyoturuhusu.
Sekta ya utalii inachangia takriban asilimia 17.2 ya pato la taifa la Tanzania.
Kuna fursa za uwekezaji katika malazi, kwamba tunapozungumzia kuongezeka kwa watalii iendane sambamba na huduma ambazo watalii watatakiwa kupata. Kwa hiyo fursa mojawapo ambayo inapatikana ni fursa za ujenzi wa malazi katika hifadhi zote. Hasa hasa tuna encourage kipindi hiki watu wahamie kusini ili kuweza kuifungua kusini kwa upande wa utalii. Pia tuna fursa zingine za balloon safaris ambao unaitwa utalii wa Maputo. Watu waje wawekeze katika utalii wa Maputo ili kuweza kuwapa wa experience watalii katika utalii wa anga. Aidha, na kwa sasa hivi ambao ni mpya kabisa ni wa SGR, ambapo watu wengi wanatoka Dar es Salaam kwenda Mikumi kwa ajili ya kufanya utalii wa scenic views pamoja na viewing safaris. Ukarimu una nafasi kubwa katika kukuza utalii kwa sababu unapomkirimu mtalii vizuri unakuwa ume meet expectations zake na anaondoka akiwa na taswira nzuri ya nchi, na definitely atakuwa na mawazo ya kurudi tena. Na mbali na hayo, atakuwa na mawazo ya kwenda kuwasimulia wengine ili na wao wengine wahamasike waje kutembelea nchi zetu, waje kutembelea maeneo yetu, waje kutembelea vivutio vyetu ambavyo sasa itatupelekea sisi kufikia lengo la ilani ya uchaguzi, ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi kwamba by 2030 basi tuingize watalii milioni 8. Sasa vitendo kama hivi vya kuwakirimu wageni vitapelekea au vitasababisha ongezeko kubwa la watalii, na pengine isiwe milioni 8 iwe milioni 10 na zaidi. Na ikishafikia hivyo basi ina maana kwamba pato la nchi litaongezeka, ajira itaongezeka, pia utalii kama nilivyosema pia utaongezeka. Watanzania ni wakarimu sana kama ninavyosema kwa asili, na mtalii tangu anaposhuka kwenye ndege mpaka anaporudi kwao, experience yake ni nzuri na huzungumza vizuri kuhusu Tanzania. Zaidi ya 35% ya watalii wanaotembelea nchi yetu wametokana na kupata taarifa kwa wenzao waliotembelea nchi na kuzungumzia vizuri nchi yetu.
Nelson Munema, Channel 10.
Ewe mtumiaji.